Dada Sigwa, karibu sana.
Asante sana, nashukuru kwa kufika hapa.
Mhm.
Kwa majina naitwa Sigwa Maika Nzanagi.
Mhm.
Ni mzaliwa wa Mwanza.
Okay.
Ila katika malezi yangu ukuaji wangu nimekulia huko Dar es Salaam.
Okay. Dada Sigwa, naomba hii maiki yako isogeze. Naona uko mbali. Isogeze, ehe, tena kidogo kwako. Ehe. Na wewe mwenyewe sogea hivi. Ehe, hapo sasa. Ehe, twende.
Kuhusu hapa kwa dada Josclear, hizi habari tulizisikia kwa jirani yetu.
Mhm. Ulisikia kwa jirani?
Ndiyo.
Jamani, sasa hivi nina mabalozi kama wote. Ehe.
Tuliposikia kwa jirani, huyo jirani akaja kumwambia kakaangu.
Jirani aliwaambiaje? Akamwambiaje? Alikuona huko tu mtaani.
Ehe, akamwambia kakaangu, akamwambia hivi.
Sigwa ana kazi.
Akamwambia Sigwa ana kazi, akamwambia Sigwa hana kazi yoyote.
Sasa hivi tu atapata mtoto.
Akamwambiaje? Kwa nini usimpeleke kwa Josclear?
Ehe.
Yaani kiukweli kakaangu yeye alikuwa hakufahamu. Alikuwa hakufahamu kabisa.
Ehe.
Yeye baada ya kuambiwa na huyo jirani akafuatilia, akaingia mtandaoni, akagoogle, akakuona.
Ndiyo. Ehe. Okay. Okay. Wow.
Alivyokuona akakusikiliza, akakusikiliza, akasema ndio.
Akanisikiliza. Safi sana. Ehe.
Akasema mdogo wangu hapa kwa wewe kuna kufaa.
Eh.
Nitakupeleka.
Ehe.
Nikamwambia sawa kaka, na mimi nitaenda kwa ajili ya furaha yangu, timiza malengo yangu ninayohitaji.
Okay. Mhm.
Yaani kiufupi, yaani hapa ni sehemu ambayo yani nimeona malengo yangu nitakuja kutimiza.
Eh? Umeshaona kabisa hapa kupitia hapa malengo yako utafanyaje?
Ehe. Nitatimiza kupitia juhudi zangu mimi mwenyewe kwa kazi ya mikono yangu.
Utayatimiza. Ndiyo. Kabisa kabisa Sigwa, wala sio uongo.
Ndio.
Kwa hiyo sasa una malengo gani ambayo wewe unataka kuyatimiza?
Yaani malengo ambayo nataka kuyatimiza.
Mm.
Yaani napenda sana kazi ambayo naipenda ipo moyoni mwangu.
Mhm.
Napenda yaani niwe fundi, yaani mshonaji mzuri sana napenda.
Unataka uwe fundi mshonaji.
Ndio.
Wadada wa kazi na kushona sasa. Safi, safi kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo unataka ufanye kazi, ukajifunze ufundi kwanza, alafu sasa uende VETA ujifunze ushonaji.
Ndio. Nataka niende VETA. Yeah.
Ukitoka na hapo ufanye kazi upate mtaji, ununue vifaa, hatimaye uanze kazi.
Vifaa vya kwangu. Ndio.
Inawezekana kabisa.
Ndio.
Mhm, nimependa, ni kitu kweli kiko moyoni hicho. Kwa hiyo una mpango wa kufanya kazi muda gani?
Kwa mimi yani binafsi yangu, kwa moyo mmoja, napanga kufanya kazi miaka 2 tu.
Mm. Miwili. Na miwili unapata hela shoga yangu ya kusoma na utaweza kununua vyerehani. Unapata kabisa hela ya kuanzia. Na ukiwa na haya malengo, uchezei hela yako. Utakapokuwa unapata mshahara wako, unauweka, utafungua akaunti yako ya benki na utakuwa unaweka hela yako.
Ndio.
Sisi hapa kwetu hatuna sera za kushikiana hela. Kwenye mradi wetu, wale mabosi na kushikia. Unaoshangaa umefika miaka miwili unamdai milioni 2.5, anaanza Kiswahili. Oh, si mwanangu kafanyaje? Sijui nimepata dharura. Si unajua hela ikishakuwa nyingi. Hela bwana ni hela. Wewe mwisho wa mwezi chukua hela yako, weka kwenye akaunti yako, upambane na hela yako, sawa eh?
Ndio.
Ukitumia bora utumie mwenyewe. Lakini si hatutaki zile kesi, nimemaliza mkataba, bosi hajanilipa, aliniambia atakuwa ananiwekea. Kwa hiyo uwaga hapa lazima tufate utaratibu. Tumeweka taratibu zote kuwalinda nyie, lakini na kumlinda bosi, maana anaweza kuwa kweli ana nia nzuri ya kukuwekea, lakini changamoto za maisha zikamkuta wakati wewe ndio unahitaji ile hela, hawezi kukupa. Kuna hizo changamoto zimetokea watu sana. Kwa hiyo sisi tukaona huu mradi ili tuweze kuwa salama, dada awe anapokea hela yake mwenyewe. Hakuna mambo ya kuwekeana. Kwa hiyo mimi huo ndio ushauri wangu. Kwa wale ambao hamna akaunti za benki, mwambieni mabosi wenu wawasaidie mfungue akaunti, na akaunti ambazo ni za bure kabisa, tena kwa sababu ni hela tu unaweka, zinakupa na faida. Ili ukitimiza mwaka, miaka miwili, uwe umeshapata hela yako ambayo unatarajia kwenda kufanya shughuli zako.
Sawa.
Msalimie sana kaka.
Aya, asante.
Mwambie amsalimie na jirani ambaye yeye ndio alikuwa balozi wangu.
Aya.
Mwambie yeye yani namsalimia sana sana sana.
Aya.
Yaani Mungu ambariki kwa sababu yeye amekusaidia. Na wewe utatimiza ndoto zako. Ni baraka.
Ndio.
Ni baraka. Yaani mimi nawaambia hii ni kampeni ya kuwatoa wanawake kwenye umaskini. Unajua unapofanya jambo Mungu anakubariki. Tunaweza tusiweze kumlipa, lakini kwenye biashara zake, kwenye kazi zake, Mungu atamfungulia milango kwa sababu amefanya jambo la utu, amefanya jambo la, yani jambo jema mbele za Mungu. Angeweza tu asiseme, kwani wewe ungejua?
Si ungekuta tu saizi uko zako wapi? Nyumbani. Na siku ya siku nakwambia shoga yangu Mwanza kule. Ah, mtoto. Una mtoto kwanza? Ah, Mwanza si unajua kuna watu kama wewe wana watoto wadogo tu.
Hapana. Ndiyo. Mm.
Najua. Kwa nini? Kwa sababu wanakuwa wako idle, hawana kazi. Saa nyingine ndio wanahitaji chipsi, anahitaji 1000 ya vocha. Sasa kwa nini usipate mtoto ambaye hujamtarajia? Kwa hiyo hayo sio maisha mazuri. Lazima nasema tena na tena turekebishe mfumo ambayo mila ambazo hazina faida, hazina tija. Hakuna ubaya mtoto wa kike kuolewa, kuzaa ni vizuri sana, lakini kuzaa bila kujipanga ni yani ni unamuonea mtoto.
Kweli.
Wewe mwenyewe utaishi kwa shida. Watu waliozaa bila kujipanga wanapigika kweli kweli. Ni stress, ni maisha mabaya sana. Kwa hiyo zaa ukiwa umejipanga, ukiwa tayari una shughuli zako na biashara zako. Mtoto wako akipata shida unaweza kumpeleka shule, unaweza kumpeleka hospitali. Akiwa na njaa anaweza kula, we mwenyewe unaweza kula. Kuna mtu asiyependa kuishi hivyo?
Hapana.
Kila mtu anapenda, si ndio?
Ndiyo.
Shida ni shortcut. Tunapenda tamaa, ile tamaa iliyomponza Hawa kula tunda alilokatazwa wasili. Hiyo ndio inatuponza. Unataka maisha ya haraka haraka chap chap, ndio unakimbizana, unatafuta bwana, anakupa mimba, bwana mwenyewe anapeperuka. Sasa hivi wamekuwa yani wanayeyuka kama barafu. Utashindwa kuelewa kama huyu ndio yule alikuwa ananiambia maneno yote mazuri, lakini baada ya mimba mtoto amekugeuka. Mtoto hamjui. Wanawake wengi wanateseka wenyewe na watoto wakati baba zao wapo, sio kwamba hawapo. Why? Kwa sababu ya hizo tamaa za kutaka mafanikio ya haraka. Kwa sababu kwa nini unataka kukimbizana na wanaume saizi hujajipanga? Mwanaume wa nini? Wakati unajua nikikutana naye lazima kuna kitakachotokea. Kwani kuna mtu asiyojua? Unasema tu bahati mbaya. Bahati mbaya gani? Hakunaga bahati mbaya, ni umejitakia mwenyewe. Kwa hiyo upambane na hali yako. Wengine ndio wanatusumbua. Dada Joy, naomba nije na wanangu. Uje na watoto wapi dada? Uje na watoto wapi? Pambana tu na hali yako. Hakuna bosi anayetaka dada na mtoto. Kwa sababu utalelea mtoto wa bosi, utalelea mtoto wako.
Kweli.
Hata kama ungekuwa ni wewe. Eti.
Mtoto wake kwanza, wa bosi baadaye.
Au sio? Wabosi baadaye. Ndio maana mabosi wakashtuka wakasema, mi dada ambaye ana mtoto amwache kijijini kwao, kwa bibi, kwa shangazi, kwa mjomba, kwa nani, yeye aje afanye kazi. Atakipata mshahara atatuma kidogo kwa mtoto wake huko hivyo. Kwa sababu hakuna namna. Na hizo ndio adhabu ambazo unaipata sasa kwa sababu hukujipanga. Kwa ambaye anajifunza ndio anajipanga kwanza, akishaweka maisha yake vizuri ndio anazaa mtoto wake, anaweza kumlea wakati yuko naye. Maisha ndivyo yanavyoenda. Mungu ameshatutengenezea 1 jumlisha 1 ni 2. Wewe ukitaka sasa iwe 11 ndio hivyo sasa. Unaanza kusema na jamani nije na wanangu kazini, haiwezekani. Haya, dada Sigwa, karibu sana.
Asante. Mungu akubariki.
Hapa ndio Wadada Center, nenda kafanye kazi kwa bidii. Kitakachokuweka kwa bosi wako ni kufanya kazi zake vizuri. Watu wengi huwa tunapenda kujifikiria sisi.
Ndiyo.
Unawaza tu nataka hela, nataka hela. Wazi bosi anataka nini? Ukitaka kufanikiwa maishani, waza yule mtu ambaye unamhudumia.
Kweli.
Alafu we ukimfikiria yeye ukafanya kazi zake vizuri, reward. Yani wewe ndio unapata tuzo. Tuzo ndio hiyo unalipwa. Na bosi anakuwa na amani na wewe kwenye nyumba yake. Lakini ukiwa tu kila saa unawaza, mwezi unaisha lini nipate hela?
Mm.
Kazi za bosi utafanya saa ngapi? Hufanyi.
Huwezi kufanya.
Na akikuta hujafanya vizuri, akisema umenuna, umekasirika, unabeba mabegi unarudi kwenu, unarudi kwenye umaskini. Kwa sababu ukirudi nyumbani unaenda kufanya nini? Hamna zaidi, ndio hivyo utaendelea sasa kuishi hayo maisha ninayoyasema hapa. Unazaa watoto ambao huwezi kuwahudumia. Ya, karibu sana.
Asante.